Hapo Dodoma, mwenzetu Yusuf Mkule, winga nyota na tishio kwelikweli ulimwenguni, amekita kambi hapa, anatuletea taarifa kuelekea mechi hii.
Moja kwa moja kutoka makao makuu ya nchi, inazungumzia Dodoma 104.1 ambapo inasikika vizuri kabisa Wasafi FM kwa hivi sasa ni Sports Arena. Shukrani sana kutoka Dar es Salaam. Kijua kimechomoza vizuri kabisa na hali ya hewa ya jiji la Dodoma ni nzuri kabisa na hakuna rabsha rabsha zozote. Hii ni kuelekea katika mechi ya leo ambayo inaenda kupigwa baina ya machampioni wa soka nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, ambao watakuwa wakikabili timu ya Dodoma Jiji FC ama Walima Zabibu wa hapa Dodoma. Ni mechi ambayo mashabiki wengi wanaisubiri kwa hamu kubwa. Ukumbuke tu kwamba Simba watakuwa wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu ya suluhu ambao walipata katika mechi iliyopita dhidi ya wanajeshi wa mpakani, nazungumzia Biashara United. Sasa leo tutataka tuwasikilize kuelekea katika mechi ya jioni, mashabiki wa Simba wanasemaje, nini matumaini yao baada ya kushindwa kupata ushindi katika mechi iliyopita na wakitoka kujeruhiwa vibaya na watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Unaitwa nani?
Naitwa Simoni,
Simon, we shabiki wa Simba, hebu niambie matarajio yako ni yapi katika mechi ya leo?
shabiki wa Simba kindakindaki. Eh bana, leo tunashinda goli 3-0 hapa.
Eh?
Tunashinda goli 3-0, mechi yetu ya kwanza kushinda leo ya na Dodoma Jiji hapa.
Unadhani ni rahisi?
Ni rahisi, hawa hawajawahi kutoa sare wala hawajawahi kutoka vizuri hapa. Lazima tushinde na tumeshashinda mara 4 hapa.
Dodoma wako nyumbani na watajivunia kuwa na support ya mashabiki wao.
Ah, hiyo sio shida hiyo, sio shida. Simba ina mashabiki wengi sana Dodoma hapa.
Mlishindwa kufurukuta mbele ya Biashara, lakini
Biashara uwanja ulikuwa mbovu na mechi ilikuwa ya kwanza, na Biashara ni timu nzuri kuliko Dodoma Jiji.
pishi la Jamhuri hapa liko vizuri, nadhani vijana watacheza mpira wa kueleweka.
Mpira unachezwa kueleweka. Pichi la Biashara leo ilikuwa sio nzuri, ilikuwa na mashimo kama mashamba ya viazi vile.
Kwa hiyo leo
Kwa hiyo leo pia biliani tunapiga hapa goli 3-0 na kuhakikishia.
Naitwa Yohana Chitemo, shabiki wa Simba kindakindaki.
mnatoka leo salama,
Tunatoka salama kwa sababu tunajiamini. Sio kwamba Yanga kutufunga ndo aanze kututisha kwamba oh, sijui eti timu imekuwa mbovu. Hapana, sisi tunachotakiwa ni ushindi, si vinginevyo. Hata kama tutatoa sare tutafanyaje? Mpira ni matokeo.
lakini timu yenu inaonekana kama vile haijaelewana.
Ni kweli haijaelewana, hata Yanga ilikuwa hivyo hivyo, lakini tutaelewana tu. Tukielewana vizuri ndo tutafanya vizuri.
Mzee wangu unaitwa nani?
Emmanuel Chibwete wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Haya, hatimaye nimempata mwananchi. Unasemaje leo Simba wanatamba kwamba watashinda?
Kilichowakuta Mara ndio kitakachowakuta Dodoma.
Ni mwendo wa sare suluhu.
Mwendo wa sare.
Hivi hivi
Na sare inachangiwa kwa sababu jamaa kajizira, kwa hiyo itakuwa ngumu kupata ushindi.
Kwa hiyo leo mnawashabikia Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Dodoma umewaangalia wako vizuri, lakini yeah.
Wako vizuri, na ndio maana kuna draw hapo. Hapo kuna draw.
Hapa leo mnyama anasimamishwa tena, anaondoka na aibu.
Atatulia, atatulia. Ataondoka vile alivyoondoka Mara.
Haya, ngoja tusubiri. Unaitwa nani?
Niitwa Emmanuel Mohamed kutoka Njombe.
Wewe umevaa jezi ya Yanga Afrika.
Naipenda Yanga, nitakufa Yanga.
Unaipenda Yanga, utakufa Yanga.
Yanga ni Yanga.
Leo nawaombea dua gani Simba?
Leo naombea mimi Dodoma Jiji to Simba leo tuondoke na aibu kama hivyo. Naipenda Dodoma Jiji.
Unaipenda Dodoma Jiji.
Jiji Dodoma sipe, Simba sipendi. Naipenda Young Africa.
Haya, tukutane baadaye katika mahakama ya